Mbwana mwanangu. Haya, amka ujiandae uondoke shule, mimi naenda shamba.
Kwa jina naitwa Mbwana Yusuf Kirungi, ni mkazi wa Kibiti Rufiji, na ndipo mahali nilipozaliwa. Baba yangu anaitwa Yusufu Mbwana Kirungi, yeye ni konda wa daladala, na mama yangu anaitwa Khadija Salum Kikali, yeye ni mkulima. Licha ya hali ngumu ya kimaisha walionayo wazazi wangu, lakini walijitahidi kadri ya uwezo wao kuhakikisha mtoto wao wananipatia elimu, wakiamini kesho na kesho kutwa pengine itanisaidia kuwa mkombozi wa familia ya mzee Kirungi. Kutokana na imani yangu kubwa kuamini katika mziki, baada ya kumaliza tu elimu yangu ya kidato cha 4, niliwaomba wazazi wangu wasipoteze riziki yao ndogo wanayoitafuta kwa tabu, badala yake waniruhusu tu nijaribu bahati yangu kwenye mziki, na pengine ile ada itusaidie kwenye mahitaji mengine tulionayo kwenye familia.
Mziki tena mwanangu. Haya.
Haikuwa jambo rahisi ukizingatia wazazi wangu ni watu wa dini sana, na waliamini mimi ni mtu pekee ninayeweza kuikomboa familia yangu kupitia elimu, maana swala la mziki kwao hawakuliona kama kazi. Licha ya ugumu wa kuweza kuwashawishi wazazi wangu kuridhia mimi kufanya muziki, lakini nafasi ya kuweza kufanikiwa kimuziki kutokea pale kijijini kwetu ilikuwa ngumu mno. Hivyo nikajikuta nina kibarua kingine kigumu cha kuwashawishi wazazi wangu waniruhusu niende Dar kutafuta maisha.
Oh, shida. Oh, shida. Oh, shida. Shida zitakwisha lini?
Mama na baba. Baba, mimi nilikuwa naomba niruhusu niende Dar es Salaam katafute maisha.
Yaani wewe kila siku ukija hapa una neno la maana, mambo yako ya puzi puzi, katafute maisha mara mziki, mziki kitu gani bwana? Wewe kila siku mara kuongea neno la maana, sema nakuja hapa nende shamba nikalime. Nakuja hapa nenda, nenda.
Japo haikuwa rahisi kwa mzazi yoyote kumruhusu mtoto wake aende sehemu asiyoifahamu, ila mama yangu aliamua kunibariki akiamini pengine niendapo naweza fanikisha ndoto yangu. Baba naye akanipa viatu na begi akiashiria naye ameridhia, japo si kwa moyo mkunjufu sana.
Toka zangu kwetu Kibiti na Isaka Dar es Salaam, naenda tafuta riziki ni watunze baba na mama, zikiunga na haba na haba ndo kilo inatosha. Chunga miguu kuvaa raba mwana zisizo kutosha. Anayesema riziki mafungu saba anakupotosha. Riziki mafungu mawili, kupata au kukosa. Aloyasema baba, heshima ya nyumba si dirisha. Dunia ni saa mbovu mwana, usijeifatisha. Vingine vinakaba, lazima unywe maji kupitisha. Umia upate kovu baba, maumivu yatakwisha. Hata mate kinywani ya uchungu na ya meza kwa tabu jamaa. Maisha yangu mazingaombwe ya maajabu sana. Oh mama oh.
Licha ya misukosuko na ugumu wa safari hadi kufika Dar es Salaam, lakini mambo hayakuwa rahisi kama nilivyojidanganya, maana sikuwa na ndugu, jamaa wala rafiki ndani ya Dar es Salaam, hali iliyonipelekea kujikuta napitia changamoto ambazo sikuwahi fikiria kwenye maisha yangu: kula kwa tabu, kulala kwa tabu, na kibaya zaidi, sikuwa na mawasiliano kabisa na wazazi wangu. Sina wa kumhadithia maumivu na machungu yangu, maana nilikuwa mimi tu na gitaa langu. Hadi ilipofikia kubahatika kukutana na Mkubwa Fella kunipokea kuwa kwenye kituo chake cha Mkubwa na Wanawe na kutuundia kundi la Yamoto Band nikiwa na vijana wenzangu watatu, na mimi nikakamilisha kundi tukawa wanne. Kundi hilo lilipendwa sana na kupokelewa vizuri sana kuanzia kwa mashabiki, wasanii, wadau, viongozi mbalimbali wa serikali hadi rais wa nchi. Kama ujuavyo, penye mafanikio ndio pamvutiapo shetani. Nasi kwenye kundi letu shetani akaingia, ikaanza mitafaruku, kugombana wenyewe kwa wenyewe na kila mmoja kutaka kujitoa na kuamini kuwa ana uwezo wa kutunga nyimbo zake yeye mwenyewe. Kusambaratika kwa kundi letu ilikuwa ni moja ya msiba ama pigo kubwa kwenye maisha yangu, maana mbali ya kuamini kuwa kila mmoja ana uwezo wake binafsi na anaweza kusimama yeye kama yeye, ila kilichoniumiza ni namna tulivyozoeana na kuishi kama ndugu. Ilinipa wakati mgumu sana, wakati mgumu wa kutojua nini nichague ama njia ipi nishike, hususan pale kila mmoja nilipojaribu kumshauri tusikubali utengano wetu alipokuwa hayuko tayari kuendelea na kundi na kutaka kusimama kama solo, hali iliyompelekea mpaka mkurugenzi wetu pia kutumbukiwa na kinyongo na kuamua tu kuendelea na shughuli zake za udiwani na kuwatumikia wananchi wake wa Kilungule. Hali hii ilichangia kwa kiasi kikubwa kunifanya nifanye maamuzi magumu ya kuachana na muziki na kurudi tena nyumbani kuanza maisha mapya ya kilimo.
Hewana tunaisaka mba wanamba kaisake ba.
Udogo wa shamba tulilonalo na ufinyu wa nyenzo za kulimia kilimo cha kisasa ulipelekea kupata kipato kidogo kulingana na mahitaji na kujikuta naingia hata kwenye tabia za wizi na biashara zisizo za halali. Lakini ukarimu na upendo niliokuwa nikiishi nao wadau na wasanii mbalimbali enzi za wanamuziki wangu uliwafanya wengi wao kuja kuniona ama kunitembelea licha ya umbali niliokuwepo. Na mara kwa mara walikuwa wakinishawishi kunipeleka mjini kwenye hafla na shughuli mbalimbali, wakiamini pengine nitabadili wazo langu la ukulima na kurejea kwenye muziki.
Karibu. Ah, Vivan boy.
Bwana niambie mwanangu.
Kama kama mambo anasemaje mzee?
Mkubwa huko.
Boy yupo karibu bwana. Shwari.
Naona moja chimbue mwenyewe.
Bwana, karibu da. Bwana chukua mwenyewe studio bwana.
Niambie mzee.
Na, timing zinasemaje?
Ah. Kwa mwanangu MBOSSO, yaani ndo wewe umeamua life hivi mafenesi.
Najua hamna maisha mazuri afu yenye amani kama ukiwa uko nyumbani bro. Trust me.
Hamna, hamna.
Amini kwamba unakuwa kwanza hauna stress cha kwanza, pili humwazii mtu.
Hamna hizo hasira za hamna hiyo akili ya kupanic.
Mimi niko busy na mambo yangu sasa.
Hiyo akili ya kupanic ndugu yangu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ujue wewe kutoka na ulivyoanza mpaka ulipofika hapa, sio kuja kukaa hivi.
Nimechagua kukaa hivi.
Kwa sababu mwisho wa siku hata wazazi ndani wanakutegemea wewe. Ukikaa hivi ni kukubali unyonge. Afu wewe unaweza kuimba, kipaji bado unacho. Yaani ile situation ya moyo ya kwamba eti unajisikia vibaya, unaona si maisha huyaelewi, bora achane na mziki mwanangu, mimi sikushauri. Kati mimi na haso nafanyaje, wewe ndio ulikuwa unaniambia komaa. Leo hii tena wewe uliokuwa mshauri ndio unakaa hivi. Mwenyewe siwezi kubali ukabaki kinyonge MBOSSO. Kabla hujaendelea kwanza, nimekuja leo, nimekufuata, kuna party ya Romy Jones. Romy anaoa.
Ah.
Ehe, kwa hiyo Romy anaoa, nakuja na kuchukua huku twende. Wewe unakaa huku, ah, mimi kuoa bado.
Wewe wapi?
Haikuwa rahisi kama walivyokuwa wanadhania kusema tu nirudi tena kwenye mziki, maana nilikuwa nina maswali mengi kwao. Hivi je, wenzangu watakubali kurudi tuendelee kufanya mziki kama zamani? Au je, mkubwa atakubali kunisimamia mimi kama mimi? Na isitoshe tayari alikuwa na mzigo mkubwa wa majukumu ya kuitengeneza Kilungule iliyokuwa mpya. Nikasema hapana, hapana, nitajidanganya. Ila swaiba yangu mmoja akanambia usiusemee moyo, japokuwa ana majukumu mengi, ila na imani anaweza akakupeleka katika kituo chake kingine cha mziki WCB. Maisha ndani ya WCB yakaanza. Nikahama rasmi kutoka Kibiti na kuanza kuishi Mbagala. Na kama unavyojua kila usimamizi una taratibu zake, na kama taratibu za WCB Nikatakiwa nimalize albamu yangu kabla ya utambulisho wangu. Ilichukua takriban miezi 5 au nusu mwaka kukatika bila ya matumaini yoyote ya utambulisho wangu, zaidi ya kupewa nyingi ahadi na kesho kesho zisizokuisha. Na kama ujuavyo, riski ya kupewa kujishikiza haiwezi kukidhi mahitaji yako yote. Nikajikuta naingia tena kwenye biashara zisizo za halali, ukabaji na ukwapuaji wa mali za watu. Ikafikia hatua hata mahudhurio yangu ya studio hayakuwa mazuri kivile. Nilikuwa nakwenda tu kwa kudonyoa. Lakini pia kipindi ambacho nahangaikia kumaliza albamu yangu, nilikutana na msichana mrembo aliyetokea kunipenda sana na kutaka kunipeleka kwao. Ndiye aliyenifanya niandike wimbo huu.
My, I, whoa, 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 whoa. My, I, whoa, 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 whoa. Asalala, Mungu kaninyima upole, hali yangu majalala, mwali nilokosa mkole, Temino Mbagala, ofisi ya jirandole, na wakalisha mafala, wajinga wa kuja Bongo, wageni wa Dar es Salaam. Vipi nitakidhi mahitaji yako, yangu yananishinda, hali mbaya, sina godoro. Na vipi kuhusu wazazi wako, kielimu mimi mjinga, japo mapenzi haya naga kasoro. Kama una kumbukumbu, hata baba yako nishawahi kumkaba, alilia kwa uchungu, na mama yako nilipompolazaga. Hivi unadhani wazazi wako mimi nawe hatulingani, hadhi yangu na yako? Hivi unadhani shida mama shida. Ah. Najua watamani tuoane, miguu yangu kutwa iko bize, staki ubaki mjane, kula kwangu hadi nikimbizwe. Niendapo barabarani usinisubiri nikikwambia ngoja, mana si kazi la vitani, kufa ni tendo la mara moja. Muda mwingine shati begani, pekupeku tazani nimerogwa, mguu nje mguu ndani, difenda na kubeba kamzoga. Raha mapenzi ushemeji kucheka, dada na majirani, na nshafanya kote manjegeka, hawanipendi mtaani. Vipi nitakidhi mahitaji yako, yangu yananishinda, hali mbaya, sina godoro. Na vipi kuhusu wazazi wako, kielimu mimi mjinga, japo mapenzi haya naga kasoro. Kama una kumbukumbu, hata baba yako nishawahi kumkaba, alilia kwa uchungu, na mama yako nilipompolazaga. Hivi unadhani wazazi wako mimi nawe hatulingani, hadhi yangu na yako? Hivi unadhani shida mama shida. Ah. Ukonge kisimu cha kamera nazaje, na kila rusharo madela nazaje, saluni wende kila wiki nazaje, weekend twende kwa miziki nazaje,